For the past 3 years now,
Kwa miaka 3 imepita sasa,
we have our 10-year visionary theme,
tuna mada yetu ya kimaono ya miaka 10.
Greater Works, Great Harvest.
Matendo makuu, mavuno mengi.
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 This is not a political slogan.
Hii sio msemo wa kisiasa.
Yeah, this is not a political slogan.
Hii sio msemo wa kisiasa.
So this year I'm believing God
Kwa hiyo mwaka huu namwamini Mungu
for all those that are hearing this,
kwa wale wote wanaosikia hii,
starting from all the leaders of departments.
kuanzia viongozi wa idara zote, mtaonesha
You shall show those that you have brought to Christ.
wale ambao mmewaleta kwa Yesu,
Because this is not a political slogan.
kwa sababu huu sio msemo wa kisiasa.
Already we are in the third year.
Tayari tuko mwaka wa 3.
This is our third year since God gave us this vision.
Huu ni mwaka wa 3 tangu Mungu alipotupa maono haya.
Our text has been for this greater works, John chapter 14, verse 12.
Mstari wetu umekuwa kutoka Yohana 14 mstari wa 12.
John chapter 14, verse 12.
Yohana sura ya 14 mstari wa 12.
I assure you, just put that simple translation. No, yeah. I assure you most solemnly, I tell you, if anyone steadfastly believes in me, he will himself be able to do the things that I do, and he will do even greater things than those, because I go to the Father.
Amin, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Whoever believes in me will do the works I have been doing, and they will do even greater things, greater works than these. Amen.
Amen.
Greater works. So we are serving a God, a great God who do greater things.
Tunamtumikia Mungu mkuu ambaye anafanya mambo makuu.
A great God who do greater things.
Mungu mkuu anayefanya mambo makuu.
Amen.
Amen.
A great God who do greater things.
Mungu mkuu anayefanya mambo makuu.
And the other part is great harvest.
Kwa kipande kingine ni mavuno makubwa.
Mavuno mengi.
Mavuno mengi.
Greater works, great harvest.
Matendo makuu, mavuno mengi.
Luke 10 verse 2.
Luka sura ya 10 mstari wa 2.
The harvest is plentiful, but the workers are few. Ask the Lord of harvest, therefore, to send out workers into his harvest field.
Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Hallelujah.
Amen.
So I am believing God for the availability of the workers.
Kwa hiyo namwamini Mungu kwa kupatikana kwa watendakazi.
The availability of the workers into his harvest field.
Kupatikana kwa watendakazi kwenye sehemu ya mavuno yake.
Amen.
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 We are too quiet. Amen.
Mpo kimya sana. Amen.
Yeah, so that's our, last year it was, our sub-theme was open doors.
Kwa hiyo mada ndogo ilikuwa ya mwaka jana ilikuwa ni malango wazi.
You, for us to be understanding these themes, it has nothing to do with it's a revelation.
Huu ni ufunuo.
Amen.
Amen.
We walk by faith, led by the Holy Spirit.
Tunaenda kwa imani. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu.
Wow. So Genesis chapter 26.
Kwa hiyo
Genesis chapter 26.
Mwanzo sura ya 26
Starting from verse 15 to 22.
kuanzia mstari wa 15 mpaka 22.
So all the wells that his father's servants had dug in the time of his father Abraham, the Philistines stopped up.
Filling them with earth.
Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi.
Then Abimelech said to Isaac, "Move away from us. You have become too powerful for us."
Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
You have become more powerful.
Umekuwa na nguvu sana.
So Isaac moved away from there and encamped in the valley of Gerar, where he settled.
Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari akakaa huko.
Isaac reopened the wells that had been dug in the times of his father Abraham, which the Philistines had stopped up after Abraham died. After Abraham died. And he gave them the same names his father had given them.
Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye.
Isaac's servants dug in the valley and discovered a well of fresh water there.
Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde wakapata kisima cha maji yanabubujika.
But the herders of Gerar quarreled with those of Isaac and said, "The water is ours." So he named the well Esek, because they disputed with him.
Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kisima Eseki kwa sababu waligombana naye.
Because they have disputed with her. Then they dug another one, but they quarreled over that one also. So he named it Shitnah.
Wakachimba kisima kingine wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna.
He moved on from there and dug another well, and no one quarreled over it. He named it Rehoboth, saying, "Now the Lord has given us room, and we will flourish in the land."
Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Now the Lord has given us room, and we will flourish in the land.
Sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
It was after the digging of the well.
Ilikuwa ni baada ya kuchimbua vile visima.
It was after the digging of the well.
Ilikuwa ni baada ya kuchimbua vile visima.
After the digging this particular well, one well, Rehoboth.
Baada ya kuchimbua hiki kisima kimoja kinachoitwa Rehoboth.
Now the Lord has given us room.
Kwa hiyo Bwana ametupa nafasi.
There is space now.
Kuna nafasi sasa.
There is no quarrels.
Hakuna magomvi.
And we will flourish now in the land.
Kwa hiyo tutastawi katika nchi.
We will flourish in Mbeya.
Tutastawi hapa Mbeya.
We will flourish whether you say amen or you don't.
Tutastawi iwe unasema amen au
Whether you believe it or not.
iwe unaamini au hauamini.
We will flourish.
Tutastawi.
And that flourishment, when it comes, it will pass you by.
Na huo ustawi ukifika utakupita
If you do not have faith.
kama hauna imani.
Wow. Okay, Numbers chapter. After reading these numbers and John, you shall go back to Genesis. Eh?
Baada ya kusoma Hesabu na John tutarudi kule kwenye kitabu cha Mwanzo.
Numbers chapter 21, verse 16 to 17.
Hesabu sura ya 21 mstari wa 16 na 17.
Numbers 21, 16 to 17.
Kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 16.
From there they continued on to Beer, the well, where the Lord said to Moses, "Gather the people together. I will give them water."
Kutoka huko wakasafiri kwenda Beeri, ni kisima ambacho Bwana alimwambia Musa, Wakutanishe watu nami nitawapa maji.
Then Israel sang this song, Spring up, O well, sing about it.
Ndipo Israeli wakaimba wimbo huu, bubujika e kisima, kiimbieni.
Spring up, O well, sing about it.
Bubujika e kisima, kiimbieni.
Hallelujah. John chapter 4, verse
Haleluya. Yohana sura ya 4
4, 14.
mstari wa 14.
Okay, we can at least read this verse 6 and verse 7, then we shall go to 14.
Tunaweza tukasoma mstari wa 6 na wa 7 afu tutaenda mstari wa 14.
Jacob's well was there, and Jesus, tired as he was from the journey, sat down by the well. It was about noon.
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6.
Verse 7. When a Samaritan woman came to draw water, Jesus said to her, Will you give me a drink?
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe.
Verse 8. Let's just go, yeah. Let's just go verse 8 up to, yeah. So we get the picture.
Twende mstari wa 8.
His disciples had gone into the town to buy food.
Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
The Samaritan woman said to him, You are a Jew and I'm a Samaritan woman. How can you ask me for a drink? For Jews do not associate with Samaritans.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Jesus answered, If you knew the gift of God and who it is that asks you for a drink, you would have asked him and he would have given you living water.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Sir, the woman said, you have nothing to draw with and the well is deep. Where can you get this living water?
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
So there we see there are two wells there.
Kwa hapa tunaona kuna visima viwili,
The Jacob's well, the well of Jacob, and Jesus himself being the well.
kisima cha Yakobo na Yesu mwenyewe kuwa kisima.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 13.
Mstari wa 13.
Okay, yeah, verse 12. Are you greater than our father Jacob, who gave us the well and drew from it himself, as did also his sons and his livestock?
Je, wewe ni u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake?
Jesus answered, Everyone who drinks this water will be thirsty again.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena.
But whoever drinks the water I give them will never thirsty. Indeed, the water I give them will become in them a spring, a well of water, welling up to eternal life.
Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
So in all those chapters that I have read in Genesis, Numbers, and John,
Kwa hiyo hizi sura zote nilizosoma kuanzia Mwanzo mpaka Yohana,
we see a word that is particularly appearing in all those verses.
tunaona neno ambalo linatokea karibia mistari yote hii: visima, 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 visima.
The well, the well, the well, the well. Tell your neighbor the well.
Mwambie jirani yako kisima,
Hallelujah, the well.
kisima.
Hallelujah.
So our prophetic theme this year is the year of wells.
Haleluya. Kwa hiyo mada yetu ya kinabii mwaka huu ni mwaka wa visima.
Therefore, the first Sunday of this year, I decree and I declare that this year our prophetic theme is the year of wells.
Kwa hiyo Jumapili yetu ya kwanza mwaka huu natangaza kuwa mwaka huu mada yetu ya kinabii ni mwaka wa visima.
The year of wells.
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 Mwaka wa visima.
God is going to anoint us to redig the wells.
Mungu ataenda kutupaka mafuta kwa ajili ya kuchimba upya visima.
Redigging the ancient wells.
Kuchimbua visima vya zamani.
Ancient wells.
Visima vya zamani.
When you read Genesis, that which you have read, Genesis chapter 26,
Ukisoma ile Mwanzo sura ya 26, ilikuwa ni Isaka ambaye alikuwa anachimbua.
it was Isaac who was redigging. Isaac and his workers were redigging the wells that Abraham had dug.
Isaka na watumwa wake walikuwa wanachimbua visima ambavyo Ibrahimu alikuwa amevichimba huko nyuma.
They were earthed up,
Vilikuwa vimefukiwa
by the Philistines.
na wale Wafilisti.
But underground there was water.
Lakini kule chini kulikuwa kuna maji.
But the well did not die.
Kiasi kwamba vile visima havikufa, vilikuwepo.
It was still there. It was earthed, but it was still there.
Vilikuwa vimefukiwa, lakini vilikuwepo.
It was still there.
Vilikuwepo.
It was still there.
Vilikuwepo bado.
Our year of wells.
Mwaka wetu wa visima.
We are arising by the anointing of God.
Tunainuka na upako wa Mungu katika jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus Christ. To go forth and redig
kwenda mbele na kuvichimbua
the wells that have been earthed
visima ambavyo vilifukiwa na maadui
by the enemies in our families.
katika familia zetu.
So what was Isaac doing?
Kwa hiyo Isaka alikuwa anafanya nini?
Isaac was connecting to the ancient wells,
Isaka alikuwa anajiunganisha na vile visima vya zamani, ustawi wa zamani,
ancient prosperity, ancient foundations of breakthroughs
misingi ya mipenyo ya zamani
that our fathers had.
ambayo mababu zetu walikuwa nayo,
They have been earthed up
vilikuwa vimefukiwa
of the stories or the curses that we have, or the whatever witches, witchcraft.
na chochote na aina yoyote ya uchawi ambao labda ulikuwa umefukia hivyo visima.
We know so much, we know more of negative things concerning our families than positive.
Tunajua vitu vingi vibaya au hasi kuhusiana na familia zetu
Than we know positive things.
kuliko vitu vizuri au vitu ambavyo ni chanya kuhusiana na familia zetu.
We know so much of the earthing of the hell, of the well.
Tunajua vitu vingi sana kuhusiana, vitu vibaya kuhusiana na visima
Vilivyofukiwa.
vilivyofukiwa,
But we do not know that what is underneath.
lakini hatujui nini kiko chini yake.
We know about the curses that may have been brought within the family.
Tunajua kuhusiana na laana ambazo labda zimeletwa kwenye familia.
We know about the foundations of witchcraft.
Tunajua kuhusiana na misingi ya uchawi,
All those demonic whatever.
mambo yote ya kipepo yoyote, lakini hatujui kitu.
But we know nothing about the prosperity maybe of our forefathers.
Hatujui kitu kuhusiana na ustawi ambao walikuwa nao mababu zetu.
Okay, we do not know.
Hatujui.
We may not know in full.
Hatuwezi kujua kiukamilifu.
But maybe, let's say,
Labda tuseme,
maybe your father or your great, great grandfather
labda baba yako au babu wa babu wa babu yako
was so wealthy.
alikuwa na mali nyingi,
He owned land.
alimiliki ardhi,
But as the generations were going on,
lakini vizazi vilivyokuwa vinaendelea
everything had been earthed up.
kila kitu kikafukiwa.
That means somehow,
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kwa namna fulani
you are connected to that great, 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 great grandfather.
wewe unaunganishwa na yule babu wa babu wa babu wa babu.
That's what Isaac was doing. Oh,
Hicho ndo ambacho Isaka alikuwa anafanya.
I'm going to redig the wells of my father.
Ninaenda kuchimbua visima vya baba yangu.
And this year we are going to redig. We may not be, but we shall press prophetically In the spiritual realm.
Tunaweza tusijue, lakini tunaenda kutamka kinabii katika ulimwengu wa roho.
We have known so much about our family as pertaining to satanic things.
Tumejua sana kuhusiana na familia zetu, kuhusiana na mambo ya kishetani.
But I've come to understand that regardless of whatever wicked the family may be,
Lakini nimekuja kuelewa kwamba haijalishi familia ina uovu kiasi gani,
there is something that is good.
kuna kitu ambacho ni kizuri.
Sasa that something good is the well
Kwa hiyo hicho kitu kizuri ni kisima
that we need to redig.
ambacho tunataka tukichimbue.
Are you scaring? Are we on the same page?
Tuko katika ukurasa mmoja.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we are rising up individually, as a family, and as a church.
Kwa hiyo tunainuka kibinafsi, kama familia na pia kama kanisa.
What are the wells that have been etched up in Mbeya?
Ni visima gani ambavyo vimefukiwa hapa Mbeya?
We are going to prophetically declare,
Tunaenda kutamka kinabii
and we are going to redig them.
na tunaenda kuvichimbua upya.
I know spiritually there is that well of at Igale.
Najua kwa kiroho kipo kisima ambacho kipo pale Igale.
But what about developmental wells?
Lakini vipi kuhusu kisima cha maendeleo?
Prosperity wells?
Kisima cha ustawi?
Economical wells?
Kisima cha kiuchumi?
We are going to redig.
Tunaenda kuchimbua.
So this year we are going to reconnect to the ancients.
Kwa hiyo mwaka huu tunaenda kujiunganisha na,
So it may also be a year of connecting to the ancients.
kwa hiyo pia ni mwaka ambao tunaenda kujiunganisha na upako ule wa zamani.
We are not connecting to the negative, demonic, ancient part of it.
Hatutaenda kujiunganisha na upako wa kipepo wa kwenye eneo hilo wa zamani,
But good things.
lakini vitu vile ambavyo ni vizuri.
Kama unanielewa, kwa sababu naona watu wanakodoa macho alafu wanashangaa shangaa, sema amina. Usiniangalie nimevaa, sio Mnigeria, mimi Mtanzania, Mnyakyusa wa kisasa. Usio na shida, unashangaa hili ni gwanda hili. Ni plastiki. Sikia neno.
Amen.
Kwa sababu naona watu wengi wanaangalia sio sijui prophet. Neno liende sio alilipata wapi? Sio shilingi ngapi? Mwenzetu ametoka. Sikia neno.
Amen.
Mwambie mwenzako sikia neno. Alafu mwambie amekuwahi.
Sikia neno. Amekuwahi.
Alafu kavaa na socks nyeupe kabisa. Ndio kitu kichoko inaendelea hapo. Unaendelea neno watu unashangaa nani nani nani. Nimevaa nani? Kama utaniita malaika wako leo sio mbaya. Kwa sababu nafikiri malaika wanavaa nguo nyeupe. Alafu na praise leo wamevaa nguo nyeupe. So we are connecting to the ancients.
Kwa hiyo tunaenda kujiunganisha na ule upako wa zamani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. May God give you the grace.
Hallelujah. Mungu akupe neema.
And may God give us the grace to redig the wells.
Na Mungu atupe neema. Tuchimbue visima.
The wells of economic wells.
Visima vya kiuchumi.
Developmental wells.
Visima vya kimaendeleo.
I repeat and I repeat again.
Narudia na narudia tena.
We know so much about demonics of our families.
Tunajua sana mambo yanayohusiana na mapepo kuhusiana na familia zetu.
But we know so little about good things.
Lakini tunajua kidogo kuhusiana na vitu vizuri.
It's either we have not been taught,
Labda hatujafundishwa, labda huenda hatujafundishwa
or we have not been told
au hatujaambiwa
by our parents or whoever.
na wazazi wetu au mtu yeyote.
But we are going to arise as prophetic people
Lakini tunaenda kuinuka kama watu wa kinabii katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. And we are going to enter by the spirit of the Ancient of Days.
Na tutaenda kuingia na upako wa mzee wa siku.
Radoki Sata. We are going to enter and arise by the anointing of the Ancient of Days.
Tunaenda kuingia na kuinuka na ule upako wa mzee wa siku.
And possess and redig ancient prosperities
Na tunaenda kuchimbua ule kufanikiwa kwa zamani kuliko kuwepo zamani
in our lives.
katika maisha yetu, katika maisha yetu, katika familia yako, hata katika jiji la Mbeya.
In our lives. In your family. And even in the city of Mbeya. Is it the way the city is supposed to be?
Je, hivi ndivyo ambavyo jiji linatakiwa kuwa?
What has been heft?
Kitu gani kimefukiwa?
You know, wells never die.
Unajua visima huwa havifi.
There are springs beneath.
Kunakuwa kuna chemchemi huko chini.
That's why we are receiving the anointing of digging.
Ndio maana tunapokea upako wa kuchimbua.
Digging, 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 digging.
Kuchimba, kuchimba.
Digging, digging. And it shall be a spiritual warfare.
Kuchimba, kuchimba. Na kutakuwa kuna vita katika ulimwengu wa roho.
Because when Isaac dug the first well,
Kwa sababu wakati Isaka alipochimba kisima cha kwanza,
the people of Guri came
watu wa Guri wakaja
and they said, this is our water.
wakasema haya ni maji yetu.
They did not know there is water here there.
Hawakujua kwamba pale pana maji.
It was only after Isaac has returned.
Ilikuwa tu ni baada, waliyaona baada ya Isaka kuchimba.
But God has gone before us in this battle.
Lakini Mungu ameshatangulia mbele kwenye vita hii badala yetu.
Mbeya, let the wells spring forth.
Mbeya, achilia visima viinuke katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let your prosperity come.
Ustawi wako na uje.
Let your developments come.
Maendeleo yako na yaje.
Let your financial status come.
Na hali yako ya kifedha iinuke katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I think I'm preaching to naomba tuhubiri wote, usiwe na shanga shanga hapa.
Amen.
Sikia amen vizuri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So what has been effed up?
Kitu gani kimefukiwa?
So we shall be connecting to the ancient wells.
Kwa hiyo tutajiunganisha na visima vya zamani, kwa sababu ni mwaka wetu wa visima,
For this is our year of wells. Encountering the power of the Spirit of God.
kukutana na roho na nguvu ya Roho wa Mungu,
Encountering the fellowship of the Holy Spirit.
kukutana na ushirika wa Roho Mtakatifu,
Encountering the revelation of the Christ.
kukutana na ufunuo wa Kristo.
We are not going to be stuck this time around.
Hatutaenda kuzuilika katika wakati huu.
Knowing Jesus just as a Savior.
Kumjua Yesu tu kama Mwokozi
Starting point, well and good, thank you.
ni mwanzo mzuri, ni nzuri, tunashukuru.
But we need to understand him even in other realms.
Lakini kumwelewa pia
Nyanja zingine.
katika nyanja zingine.
Hallelujah.
Haleluya.
We are reconnecting. And I declare this church, oh God, release the ancient anointing
Tunajiungamanisha upya. Na natangaza katika kanisa hili. Mungu, achilia upako ule wa zamani kwa ajili ya sisi kuchimbua vile visima vya zamani.
for us to redig the ancient wells. Release the ancient anointing.
Achilia upako wa zamani.
Ancient of days.
Mzee wa siku, mzee wa siku, mzee wa siku, achilia upako ule wa zamani, upako wa zamani,
Ancient of days. Ancient of days. Release the ancient anointing. Ancient anointing. That we may rediscover the ancient path.
ili tuweze kugundua zile njia za zamani, njia ya zamani, visima vya zamani
Ancient path. Ancient wells that are ordained of you.
ambavyo vilikusudiwa na wewe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Oh God, we ask of you.
Mungu, tunakuomba, sio kwa nguvu, sio kwa nguvu, ila kwa Roho wako,
It's not by mighty. It is not by power. But by your Spirit, the ancient of God, Spirit of us.
Roho Mtakatifu wa Mungu juu yetu.
The year of wells.
Mwaka wa visima.
Wow, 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 wow. So I'm just introducing the theme.
Kwa hiyo ninaanza tu kuileta hii mada kwa
And as the Spirit is, I shall speak 2, 3 things, and then we are over.
kama ambavyo Roho atatuongoza nitaleta vitu vitatu.
Tell your neighbor the year of wells.
Mwambie jirani yako ni mwaka wa visima.
Yeah, in last year you passed through dryness somehow.
Mwaka jana ulipita kwenye ukame kiasi fulani, lakini mwaka huu jiunganishe
But this year be connected. When you encounter the well, when you encounter the well,
ili ukutane na visima. Unapokutana na kisima
you start bubujikaling.
unaanza kububujika.
When you encounter the well, you drink the living waters.
Ukikutana na kisima unakunywa maji yaliyo hai.
When you encounter the well, supernatural things starts happening.
Ukikutana na kisima vitu vya kimungu vinaanza kufunguka.
When you encounter the well, you are refreshed.
Ukikutana na kisima unarejeshwa upya,
Yes, you are restored. When you encounter the well, the power of God comes Over your life.
unarejeshwa upya. Ukikutana na kisima Nguvu ya Mungu inakuja kwenye maisha yako.
When you encounter the well, you are changed.
Ukikutana na kisima unabadilishwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the wells
Kwa hiyo visima
are wells of, we have the wells of supply and provision.
tuna visima vya utoaji na upaji.
Yeah. Utoshelevu pengine na upaji. Utoaji na utoshelevu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The wells of supply and provision.
Visima vya utoshelevu na upaji.
Isaac said, oh God, I just need to have fresh water.
Ninahitaji kuwa na maji yaliyo hai mazuri.
He did an act.
Alifanya kitendo.
He put things into action.
Akafanya vitu kwa vitendo.
Into action.
Kwa vitendo.
Into action.
Kwa kitendo.
Into action.
Kwa kitendo.
Into action.
Kwa kitendo.
Into action.
Kwa kitendo.
They started digging.
Walianza kuchimbua.
And there was supply of water.
Na kukawa kuna kutoka kwa maji.
Arise.
Inuka.
Do not be complacent.
Usikae kimya.
Do not procrastinate.
Usichelewe, usiwe na kuchelewa na kuhailisha.
Ya, na kuahirisha, ahirisha. This is the season.
Hiki ni kipindi.
You say now, I do not know my family tree.
Unasema sasa sijui familia yangu ilivyo.
The foundation of my family.
Sijui msingi wa familia yangu kutokea kwa baba yangu na kutokea kwa mama yangu.
From my father and from my mother. All I know
Ninachokijua,
are the wicked foundations.
ninajua tu ile misingi ya uovu,
But I do not know anything that is good.
lakini sijui kitu chochote ambacho ni kizuri.
Now I am realizing, my Father, in the name of Jesus, I redig, I connect to the good things as pertaining to economics, developments, finances, flourishing that was in the foundation of my family, of my family.
Lakini sasa nainuka, baba yangu, katika jina la Yesu ninachimbua na kujiunganisha kwa mambo mazuri, mambo yanayohusiana na uchumi, maendeleo, kifedha na kustawi, ambazo zilikuwa kwenye misingi ya familia yangu, ya familia yangu.
It is time to redig.
Ni kipindi cha kuchimbua.
Ah!
Yes.
Marabasakata. Maribasakata. Ah, Roharia Baha. So when you read Numbers chapter 21,
Kwa hiyo ukisoma Hesabu sura ya 21,
it was God speaking to Moses.
ilikuwa ni Mungu anaongea na Musa.
God was giving instructions at the well to Moses.
Mungu alikuwa anampa Musa maelekezo pale kisimani.
And what were the instructions?
Na hayo maelekezo yalikuwaje?
Gather the people.
Kusanya watu, nitawapa maji.
I will give them water. Gather the people.
Wakusanye watu, nitawapa maji.
I will give them water. That it was at the well.
Ilikuwa kwenye kisima.
So the well is a place of getting spiritual prophetic instructions.
Kwa hiyo kisima ni mahali pa kupata maelekezo ya kiroho.
Your amens are weak.
Amen zenu ni dhaifu.
A place of instructions.
Ni eneo la maelekezo.
So he got the instructions.
Kwa hiyo akapata maelekezo.
Gather the people.
Kusanya watu, nitawapa maji.
I will give them water. It was at the well.
Katika kisima.
And that well was dry somewhere. It was dry.
Kilikuwa kikavu.
And they started praying in tongues. They started prophesying.
Na wakaanza kutabiri.
Spring up, oh well.
Bubujika e kisima.
They started prophesying over the well.
Wakaanza kuvitabiria visima.
Ah, rabeke doki kisubridadaba.
Kisima.
Kekekebebebe. Katabisi barada.
Sheteriaba.
Zandoki bata.
Iko ya basata.
Kakaki kado dada.
Iko ya baseta.
Rendeki kodibli su.
Tosaria talaba.
Breminge de kusa.
Zantolika yaba.
Brikendo bada.
Zetulianti yaba.
Remende kebeke dukidi bisiko.
Reketi bashatoriama.
Ramandeki sokobri mendika.
Remositi riabakusti riabataya.
Prodo zabade kedushi kebrenito.
Remosantari bakusti ribaza. Zetekeri abashata labakola. Remo.
Give me verse 16.
Mstari wa 16.
From there they continued on to Bay. The well. So the well, the name of the well is Bay. The well where the Lord said to Moses, the well Where the Lord said to Moses, gather my people together.
Wakusanye watu wangu pamoja.
So listen, Kings Global Tabernacle.
Kwa hiyo sikia Kings Global Tabernacle.
This year we are to gather.
Mwaka huu tunatakiwa kukusanyika.
Gathering, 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 gathering.
Kukusanyika, kukusanyika, kukusanyika.
As much as we have those specific days that we meet,
Tuna zile siku ambazo tunakutana kwa kawaida.
but we shall have gathering, gathering, gatherings.
Lakini tutakuwa tunakukusanyika, kukusanyika.
Gather your people.
Kusanya watu wako.
Gather the people together.
Kusanya watu pamoja.
Gather the people together.
Kusanya watu pamoja.
Gather the people together.
Kusanya watu pamoja.
And I, not you Moses, I will give them water.
Na mimi, sio wewe Musa, mimi nitawapa maji.
I will give them water.
Nitawapa maji.
But Moses, gather them.
Kwa hiyo, lakini Musa wewe wakusanye.
I gather the people together.
Oi, wakusanye watu pamoja.
I gather the Kings Global Tabernacle together.
Oi, kusanya Kings Tabernacle pamoja.
This year, I will speak to my people.
Mwaka huu nitaongea na watu wangu.
I will give them water.
Nitawapa maji.
I will heal them. I will touch them.
Nitawaponya.
I will revive them.
Nitawagusa.
I will cause them to break through.
Nitawainua. Nitawafanya wapite kwenye mipenyo.
I will touch them.
Nitawagusa.
But gather them.
Lakini wakusanye.
Gather them.
Wakusanye.
You get the water within the gathering.
Unapata maji kwenye mkusanyiko.
God would have said,
Mungu angeweza kusema,
He would have given every family the water.
angeweza kuwapa kila familia maji huko,
But he said, gather them.
lakini akasema wakusanye.
The power of gathering.
Nguvu ya kusanyiko.
There was a time that I preached the gathering church.
Kuna wakati nilisema kuhusiana na kanisa linalokusanyika.
Hallelujah.
Haleluya.
So he gathered them.
Kwa hiyo akawakusanya watu pamoja,
Gather the people together. And I will give them water.
na mimi nitawapa maji.
I will give them water.
Nami nitawapa maji.
This year we are gathering.
Mwaka huu tunakusanyika.
As we shall be coming in these gatherings, we expect God.
Na tutakapokuwa tukija kwenye hili kusanyiko, tunatarajia Mungu,
We shall be expecting God to give us water, living water, to teach us, to touch us, to supernaturally endure us
tutamtarajia Mungu kutupa maji, maji yaliyo hai, kutufundisha, kutugusa, kutugusa kwa namna ya kimungu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. But the key is gather, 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 gather.
Lakini ufunguo ni kukusanyika, kukusanyika, kukusanyika.
Do not despise the gathering together.
Usidharau kukusanyika pamoja.
Just like Hebrews says, do not despise.
Kama kule Waebrania wanavyosema usidharau.
So every time we shall be gathering in this place,
Kwa hiyo kila mara tutakapokuwa tukikutana mahali hapa, Mungu atakuwa na kitu kipya.
God will have something new. God will have something to speak.
Mungu atakuwa na jambo la kuzungumza.
God will have something for each and every person.
Mungu atakuwa na jambo kwa ajili ya kila mmoja.
God will have some gifts for each and every person.
Mungu atakuwa na karama kwa ajili ya kila mmoja.
Every zawadi to every person.
Zawadi kwa ajili ya kila mmoja. Kwa kila mtu.
It can be a spiritual zawadi.
Inaweza ikawa zawadi ya kiroho.
God shall do a miracle.
Mungu atafanya muujiza.
He shall restore a life.
Atarejesha maisha.
He shall revive.
Atatuinua.
He shall resurrect.
Atatufufua.
He shall break through for us.
Atatuletea mpenyo.
But the key is gathering.
Lakini ufunguo ni kukusanyika.
I will give you water.
Nitawapa maji.
Are you thirsty this year?
Je, una kiu mwaka huu?
Let's gather.
Tukusanyike.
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 Let's gather.
Tukusanyike kwenye kisima.
At the well. He was calling the people to gather at the well.
Alikuwa anawaita watu wakusanyike kwenye kisima.
And verse 17 says,
Na mstari wa 17 anasema,
then Israel, as they gathered,
baada ya Israeli kukusanyika,
then Israel sang this song.
ndipo Israeli wakaimba wimbo huu:
Spring up, O well.
bubujika e kisima,
Spring up.
bubujika.
A prophetic song came. A prophetic song.
Huu ulikuwa ni wimbo wa kinabii.
Spring up, oh well.
Bubujika e kisima.
Sing about it.
Kimbieni.
Hey, Shabaruta Kasa. I pray that you open your eyes or your ears.
Ninakuombea kwamba ufungue masikio yako.
Hey. Isaac dig.
Isaka alichimbua, lakini hawa wana Israeli hao, wimbo wa kinabii ukaja, hicho kisima.
But here the Israelites, a prophetic song came. That well. Moses was seated by the well.
Musa alikuwa amesimama pembeni ya kisima.
By the venture of this prophetic song.
Kwa sababu ya huu wimbo wa kinabii.
Let's presume that the well was dry.
Tufanye kama hichi kisima kilikuwa kikavu,
And they started prophesying over the well.
na wakaanza kukitabilia hichi kisima.
Spring up.
Bubujika, bubujika,
Spring up. Hey. Spring up.
bubujika e kisima, kimbieni,
Oh well. Sing about it. Sing about the well.
kimbieni, bubujika e kisima.
Spring up, oh well. You are not dry.
Wewe sio mkavu, bubujika e kisima.
Spring up, oh well. The well of prosperity.
Kisima cha kustawi, kisima cha kimaendeleo, kisima cha kuzaa matunda.
The well of development. The well of fruitfulness. Spring up, spring up, spring up.
Bubujika, bubujika, bubujika.
The well of minerals in Chunya and in Mbeya.
Kisima cha madini kule Chunya na hapa Mbeya.
Spring up.
Bubujika, bubujika, kisima cha madini.
Spring up the well of minerals. Spring up, spring up.
Bubujika, bubujika.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Let's sing prophetically this year.
Tuimbe kinabii mwaka huu,
Because we are to sing before the dry wells.
kwa sababu tunaenda kuimbia visima vikavu.
Spring up our well.
Bubujika e kisima,
And we're going to sing about the well.
na tutakimbia kisima
So that we may get the riches and the wealth underneath.
ili tupate utajiri na mali zilizopo chini yake.
In the name of Jesus, we are to put a prophetic song in our mouth.
Katika jina la Yesu. Tunatakiwa tuweke wimbo wa kinabii kwenye vinywa vyetu.
Hello?
Hello.
They did not cast out. They did not end, they did not start spiritual warfare there.
Hawakuanza vita vya kiroho pale.
It has its own place.
Ina mahali pake.
But they prophetically sang.
Lakini wakaimba kinabii.
Moses has called us, but the well is dry.
Musa ametuita, lakini kisima ni kikavu.
Spring up our well.
Bubujika e kisima.
Spring up our well.
Bubujika e kisima.
And they started singing about the well.
Na wakaanza kukimbia kisima.
You are springing up.
Wanasema bubujika e kisima.
Start prophesying over the dry wells by singing a new prophetic song.
Anza kutabiria visima vikavu kwa kuimba wimbo wa kinabii.
A song that is not premeditated.
Wimbo
Wimbo ambao sio kwamba unaufahamu, unakuja tu hapo hapo.
ambao unakuja hapo hapo.
Haujaukalili.
Wimbo ambao unakuja hapo hapo.
Hujakaliliwa.
Haujaukariri.
Just kama Luta, Sediki Lamanta. It may be a spiritual song.
Unaanza. Unaweza ukawa ni wimbo wa kiroho
Speak, singing in tongues.
au kuimba katika lugha, au inaweza ikaja kwa lugha yoyote, lakini achilia.
Or it may come in whatever language. But release it. There is power in spiritual prophetic songs.
Kuna nguvu katika wimbo wa kinabii.
Whenever a prophetic song comes, there is something that God is about to do.
Popote ambapo wimbo wa kinabii unakuja, kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya.
Many other times in this altar,
Mara nyingi kuna nyimbo kwenye
many other times on this altar,
kuna lugha nyingi kwenye madhabahu hii.
many other times,
Kuna mara nyingi katika madhabahu hii
prophetic songs have come.
nyimbo za kinabii zimekuja.
Mbona hawajatufundisha? Ninakuombea mwaka huu usiishi kidini dini.
Amen.
Mbona hawajatufundisha wimbo wenyewe? Prophet anaanza tu kusema hey, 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 hey. Whenever a prophetic song comes,
Popote ambapo wimbo wa kinabii unakuja, kuna jambo ambalo Mungu analitengeneza.
there is something that God is cooking up. He wants to pay something.
Anataka kufanya, anataka kuachilia jambo.
He wants to release something. Or maybe he wants to bring judgment over some things.
Labda anataka kuachilia hukumu kwenye jambo fulani.
So the Israelites The Israelites gathered
Kwa hiyo wana wa Israeli wakakusanyika
and they started prophetically singing before the well.
na wakaanza kuimba kwa kinabii mbele ya kile kisima.
Spring up, O well.
Bubujika e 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 kisima.
He said we shall prophetically sing
Mwaka huu tutaimba kinabii
over the wells in the city
juu ya visima hapa Mbeya ambavyo vilifukiwa,
that have been effed up. The wells that are no longer seen in the city, but they are underground.
visima ambavyo havionekani katika jiji, lakini viko chini ya ardhi.
God sees them.
Mungu anaviona.
As we shall start singing prophetically,
Na tutakapoanza kuimba kinabii,
there shall be a springing up of those wells.
kutakuwa kuna kububujika kwa hivyo visima.
There shall be a springing up of those wells.
Kutakuwa kuna kububujika kwa hivyo visima.
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
The springing up of the wells in the city of Mbeya.
Kububujika kwa visima katika jiji la Mbeya.
Parika palo. The springing up of the wells in the city of Mbeya.
Kububujika kwa visima katika jiji la Mbeya.
Leta huo msosi bwana. Falesi. The springing of the well in the city of Mbeya.
Kububujika kwa visima katika jiji la Mbeya.
The springing of the well in the city of Mbeya.
Kububujika kwa visima katika jiji la Mbeya.
Hallelujah. The springing of the well.
Haleluya! Kububujika kwa visima.
Hallelujah.
Haleluya!
Bwana, msosi umekuja karibu, unataka kupeleka wapi? Eh? Si tundege tule tunani. Wewe umetumwa au hujatumwa? Kanasema, kanaona aibu, akasema sijatumwa, nilikuja kusikia neno. Wow. Eh? Kanaegemea kichwa changu, wewe ndio mtawala wangu eh? We shall rule over the birds of the air.
Tutatawala ndege wa angani.
We shall rule over the birds of the air.
Tutatawala kwa ndege wa angani.
We shall rule over the heavenlies of Mbeya.
Tutatawala kwenye mbingu za Mbeya.
We shall rule over the birds of the air.
Tutatawala kwa ndege wa angani.
It has come, it has submitted.
Mmekuja, kimesalenda.
It has come, it has submitted.
Kimekuja, kimeletwa.
Therefore we prophesy.
Kwa hiyo tunatabiri.
We are ruling in the heavenlies.
Tunamiliki, tunatawala kwenye mbingu.
We are ruling over the birds of the air.
Tunatawala kwa ndege wa angani.
We are ruling over the birds of the air.
Tunatawala wa ndege wa angani.
The Bible says, God spoke to Adam.
Biblia inasema Mungu akaongea na Adam,
You shall have dominion over the birds of the air.
utakuwa na utawala kwa ndege wa angani.
Therefore today, this guy has come.
Kwa hiyo leo huyu amekuja hapa.
I'm asking, why has this bird come?
Najiuliza kwa nini huyu ndege amekuja.
Yeah, spiritual warfare people will say, this is mapepo haya.
Watu wa vita za kiroho wanasema hili ni pepo.
Okay, if it is mapepo, basi mapepo yako mikononi mwangu basi. Lakini akaka nakaangika aka. Olakika badasa. So I say, why should the bird come? Because I saw kanaingia ndani.
Yes.
And they were chasing it out. And you caught it, yeah?
Walikuwa wanakafukuzia nje.
God spoke to Adam.
Mungu aliongea na Adam, nakupa mamlaka juu ya ndege wa angani.
I give you dominion over the birds of the air. Therefore I prophesy.
Kwa hiyo natabiri Kings Global Tabernacle, unatawala kwenye mbingu.
Kings Global Tabernacle, you are ruling in the heavens. You are ruling in the heavens.
Unatawala kwenye mbingu.
You are ruling in the heavens.
Unatawala kwenye mbingu.
You have dominion over the birds of the air,
Unatawala ndege wa angani wa Mbeya, kwenye utajiri wa angani, katika jina la Yesu.
over the riches of the air. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Oh my God, it dominion, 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 dominion.
Utawala, utawala. Utawala, utawala, utawala. Utawala, utawala, utawala. Utawala, utawala.
Hallelujah.
Hallelujah.
Rabaka balata zekete keleke zaduki maroti kasata rondoki kabata rebeki tasa
Oh, shataraba. Rekene basiri yabako. Robo sheteri bakora. Mari kalabashi. Remo shatarabako.
zolampata
Salianto rebakize rebekora.
zeketela.
Zikarabashete ribako. Ramasatariabako.
Endelea kusikia neno Mungu. Hallelujah.
Hallelujah.
Kama ulikuja kwa ila ndio tumekunenya. Kama sio kwa ila ninaenda kukukaanga. Wengine wanasema kwamba oh, yani kanalika. Nakumbuka zamani mimi tulikuwa tunafuka tujuni, tunafuka tundege. Tunaweka kwenye wavu. Tulikuwa tunatengeneza vitu kama malimbo, eh? Kama gundi hivi, ulimbo, eh?
Limbo, limbo.
Unatengeneza kwenye vile vya white vyeupe. Unakata alafu unaweka kwenye mti hivi. Alafu akija tumiguu tukishika pale aweza akapaa. Alafu naenda akachukua. Sawa? Ah, nimekula sana tujuni twingi. Sasa nimekumbuka, nimemiss kamejileta. Na wakaribisha. Wengine nitawapa tu miguu na utumbo. Naona mzee amefurahi hapa, nitakupa filigisi. Haleluya.
Amen.
Rafiki yangu nyonya na niangalia bwana, nitakugawia kichwa. Haleluya.
Amen.
Hebu tumshangilie Mungu jamani.
Hallelujah.
When you are learning,
Tunajifunza kuwa watu wa kinabii.
when you are learning to be a prophetic person, you have to be inquisitive.
Unapojifunza kuwa mtu wa kinabii,
Why has this happened at this particular time?
unatakiwa kujiuliza kwa nini hili jambo linatokea wakati huu?
Why?
Kwa nini?
So,
Kwa hiyo
spring up all well. Spring up all well.
bubujika kisima.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the fountain, the well springing up in one who drinks in our lives, in our hearts.
Kwa hiyo visima vinabubujika kwenye maisha yetu.
So John chapter 4 verse 14.
Kwa hiyo Yohana sura ya 4 mstari wa 14,
The fountain springing up in our lives.
visima chemchem zinabubujika kwenye maisha yetu.
So we have also the wells of salvation.
Kwa hiyo kuna visima vya wokovu.
Isaiah chapter 12 verse 3.
Isaya sura ya 12 mstari wa 3.
What am I saying? I am declaring our theme,
Ninatangaza mada yetu,
our year of wells.
mwaka wetu wa visima.
I prophesy you shall have no dryness,
Natangaza kwamba hautakuwa na ukame, iwe swala la kifedha, la kimaendeleo, kiuchumi.
be it financial, spiritual, developmental. When you are close with the well, there is no dryness.
Ukiwa karibu na visima hakuna ukame.
Whatever surrounds the well flourishes.
Chochote kinachozunguka visima kinastawi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. With joy you will draw water from the wells of salvation.
Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu.
With joy this year, not with sadness, but with joy.
Kwa furaha mwaka huu, sio kwa huzuni, ila kwa furaha.
The joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Bwana ni nguvu yetu.
With joy.
Kwa furaha.
Joy is one of the 9 gifts of the Holy Spirit.
Furaha ni moja ya matunda 9 ya Roho Mtakatifu.
With joy, with joy, with joy, we shall draw water
Kwa furaha, kwa furaha, kwa furaha tutateka maji kutoka kwenye visima vya wokovu kwa furaha.
from the wells of salvation. With joy. So it will be your choice to continue crying for 365 days.
Kwa hiyo ni chaguo lako
You are just crying.
kuendelea kulia kwa siku 365
Or you choose to manifest the gift of joy in you,
au kuchagua kudhihirisha tunda la furaha kwenye maisha yako, kwenye maisha yako,
in your life. For the joy of the Lord is our strength.
kwa sababu furaha ya Bwana ni nguvu yetu.
So with joy, we shall draw water from the wells of salvation.
Kwa hiyo kwa furaha tutateka maji kutoka kwenye visima vya wokovu, visima vya wokovu, visima vya wokovu,
Wells of salvation. Wells of salvation. Salvation from the powers of darkness.
wokovu kutoka kwenye nguvu za giza, wokovu kutoka kwenye giza,
Salvation from sickness. Salvation from every wicked powers.
wokovu kutoka kwenye nguvu za uovu, wokovu kutoka kwenye umaskini.
Salvation from poverty. We shall draw the word from the well.
Tutateka kutoka kwenye hivyo visima.
The wisdom of God as pertaining to prosperity.
Hekima ya Mungu kwa ajili ya kufanikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
We shall draw from the wells of salvation.
Tutateka kutoka kwenye visima vya wokovu.
It is our year of wells.
Ni mwaka wetu wa visima.
And I decree and I prophesy,
Na natangaza na kutabiri,
ye wells
ninyi visima
in the nation of Tanzania, spring up,
katika taifa la Tanzania, bubujika, bubujika
spring up in the city of Mbeya, in the region of Mbeya.
katika jiji la Mbeya, katika mkoa wa Mbeya, kuwe na kububujika kwa visima, visima vya zamani,
Let there be a springing up of the wells, of the ancient wells, the wells that have been earthed up.
visima ambavyo vilifukiwa,
Let there be a springing up.
kuwe na kububujika na maji yatokeze, na uamsho utokee,
Let the waters come. Let revival come. Let supernatural healings come.
na uponyaji wa kimungu utokee,
Let there be breakthroughs
na kuwe na mipenyo
over the church in Mbeya, over the body of Christ in Mbeya, over the body of Christ in Mbeya.
kwa kanisa hapa Mbeya, kwa mwili wa Kristo hapa Mbeya, kwa mwili wa Kristo hapa Mbeya,
Let the wells spring forth in the name of Jesus.
na visima na vitokeze katika jina la Yesu.
I prophesy over your life.
Natangaza kwenye maisha yako, natangaza kwenye maisha yako, visima na vitokeze, visima na vitokeze kwenye biashara yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi ya mikono yako, kwenye kazi zako za kitaaluma, chochote kilichofukiwa kuwe na kuinuka tena,
I decree over your life. Let the wells spring forth. Let the wells spring forth in your business, in your business, in the works of your hands, in your academic work. Whatever has been earthed up, let there be a springing forth. Let there be a springing forth in the name of Jesus.
kuwe na kububujika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare, I decree, I announce, I announce in the heavenlies, let it be recorded.
Ninatangaza, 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 ninatangaza katika mbingu, na iwe kumbukumbu, na iwe na kumbukumbu kwenye mbingu
Let it be recorded in the heavenlies that these are the seasons that God is causing us to prophesy
kwamba haya ni majira ambayo Mungu anatuita kutabiri
the springing forth of the wells, the wells of our businesses, spiritual wells,
kububujika kwa visima, visima vya biashara zetu, visima vya kiroho, visima vya kifedha, visima vya kiuchumi, visima vya familia.
financial wells, economic wells, family wells. Marapashaka, Arikatabasa, Keteleyasa. It is not by mighty, nor by power, but by the Spirit of God.
Sio kwa nguvu wala kwa uweza, ila ni kwa Roho Mtakatifu wa Mungu.
Rarabakika, Kerebendekese. We shall go, we shall come
Tutaenda na tutakuja
before the wells of salvation
kwa ajili ya visima vya wokovu kwa furaha.
with joy. We shall dance before him.
Tutacheza mbele zake,
We shall sherekea before him.
tuta celebrate mbele zake.
God is going to surprise you.
Mungu ataenda kukushangaza.
God is going to do something
Mungu ataenda kufanya kitu.
as you follow instructions, prophetic instructions here,
Unapofuata maelekezo ya kinabii hapa
as pertaining to our theme.
kuhusiana na mada yetu, tukutane, tukusanyike, tukusanyike.
Let's gather. Let's gather. Let's gather. No matter what, let's gather.
Haijalishi kitu gani, tukusanyike.
The rains shall come,
Na mvua itakuja.
shall rain over our lives.
Mvua itanyesha kwenye maisha yetu.
Spiritual rain.
Mvua ya kiroho.
We shall be revived.
Tutaamshwa upya.
We shall be revived.
Tutaamshwa upya.
We shall be revived.
Tutaamshwa upya.
Whatever has dried in your life,
Chochote kilichokauka kwenye maisha yako,
as I declare this word of the world,
ninapotangaza hili neno la visima,
let there be a sprouting forth again.
na kuwe na kuchipuka kwa upya.
Whatever dried up in your life,
Chochote kilichokauka kwenye maisha yako,
let there be a sprouting again.
kuwe na kuchipuka kwa upya.
Whatever dried out in the church, let there be a sprouting forth.
Chochote kilichokauka kwenye kanisa, kuwe na kuchipuka kwa upya,
Because the wells are coming out.
kwa sababu visima vinatokeza.
Where there are wells, there is life.
Pale palipo na visima kuna uhai, kuna uhai, kuna uhai.
There is life. There is life. Do you know that okay. Where we have our shamba there,
Pale ambapo kuna shamba letu,
there are some trees
kuna miti
that those that know things, they said this tree, you don't Cut it off.
Wale wanaojua mambo wanasema huu mti usiukate, kwa sababu huu mti
Because this tree, it shows a sign that along this tree, where it is here, there is water.
unaonyesha alama, kwa sababu huo mti ni unaonyesha alama kwamba hapa pale ambapo pana mti kuna maji.
That's why they are ever green.
Ndio maana mara zote ile miti ni ya kijani,
There's water.
kuna maji.
So you know that there is a well somewhere or there is water somewhere
Kwa hiyo unajua kwamba kuna kisima mahali au kuna maji mahali
by observing vegetation around it.
kwa kuchunguza uoto wa mahali pale.
If it is always green,
Kama ni mara zote ni kijani,
then there is something that there is water there.
inamaanisha pale kuna maji chini.
Hello?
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 Yeah. So you want to sprout again?
Kwa hiyo unataka kuchipuka tena?
Let's gather.
Tukutanike.
Let's gather.
Tukutanike.
Let's gather.
Tukutanike.
Let's gather.
Tukutanike.
So a well is a place of encounter.
Kwa hiyo kwenye kisima ni mahali pa kukutana.
Encounter with God.
Ni mahali pa kukutana na Mungu.
That Samaritan woman
Yule mwanamke wa Kisamaria
encountered God the Son
alikutana na Mungu Mwana pale kisimani.
at the well. And at the well, when she encountered Jesus,
Na pale kwenye kisima alipokutana na Yesu alibadilishwa.
she was changed. So a well may be a place, is a place of encounter.
Kwa hiyo kisima ni mahali pa kukutana.
Encounter with the Holy Ghost.
Kwa kukutana na Roho Mtakatifu.
Encounter with God Almighty.
Kwa kukutana na Mungu muweza.
Welcome to the well.
Karibu kwenye kisima.
Welcome to the well.
Karibu kwenye kisima.
Come, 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 come to the well.
Njoo, njoo, njoo kisimani.
Come, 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 come to the well.
Njoo, njoo kisimani.
That's why when this Samaritan woman
Ndio maana huyu mwanamke Msamaria
realized that everything Jesus spoke concerning her was true,
aligundua kwamba kila kitu alichokisema Yesu ni sahihi, ni kweli.
she left the bucket there.
Aliacha ndoo yake pale.
Remember, there was the well of Jacob where the woman went to draw water,
Kumbuka kulikuwa kuna kisima cha Yakobo ambapo huyu mwanamke alienda kuteka maji.
and he found the well, Jesus,
Na akakutana na kisima Yesu
who said, I give the living waters.
ambaye akasema mimi ninatoa maji yaliyo hai.
I give the living waters.
Ninatoa maji yaliyo hai.
So this time around, this Samaritan left that bucket there, and he went back to the village, and he said, come and see.
Kwa hiyo wakati huu sasa huyu mwanamke Msamaria aliacha ile ndoo yake pale na akaenda kule kijijini kwake. Akamwambia watu njooni muone.
He was inviting the whole village to the well.
Alikuwa anakialika kijiji chote kiende kisimani.
The well called Jesus.
Kisima kinachoitwa Yesu.
When you encounter Jesus at the well,
Ukikutana na Yesu kisimani,
you shall draw people to him.
utawaleta watu kwake.
It's not about titles.
Yana na sifa au majina.
This nowadays we have people, I am an apostle, a pastor, I am a teacher, whatever. Some even they are learned.
Siku hizi kuna majina, mwingine mchungaji, mwingine mtume, mwingine nabii.
But they cannot even bring a soul to Christ.
Lakini hata hawezi kuleta nafsi moja kwa Yesu.
Just a soul.
Nafsi moja tu.
Who sent you?
Nani aliyekutuma?
Na maswali ya kuuliza uliza huko kwa sababu kuna vijana wengi sana. That's why Jesus raised the disciples
Ndio maana Yesu aliinua wale wanafunzi ambao walikuja wakawa mitume.
who became apostles. But this time, people are not discipled
Lakini wakati huu watu hawajawa wanafunzi
and they have titles.
na wana majina.
Tell your neighbor, this year, be discipled this year.
Mwambie jirani yako, mwaka huu uwe mwanafunzi.
Come And see.
Njooni muone.
A man who has told me everything.
Mtu ambaye ameniambia mambo yote.
Come, come.
Njoo, njoo.
He was inviting the whole village to the well.
Alikuwa anakaribisha kijiji chote kwenye kisima.
Not the Jacob well,
Sio kisima cha Yakobo,
but the well Jesus.
lakini kisima Yesu.
The well Jesus.
Kisima Yesu.
So we shall learn some things from the Samaritan woman.
Kwa hiyo tutajifunza vitu kutoka kwa huyu mwanamke Msamaria.
Because it's a place of encounter with God.
Kwa sababu ni mahali pa kukutana na Mungu.
When you encounter God, you desire that other people encounter the same God.
Ukikutana na Mungu, unaanza kutamani watu wengine wakutane na Mungu huyo huyo uliyekutana naye.
Maybe something may be wrong with you.
Labda kuna kitu kinaweza kikiwe sawa kwako.
Maybe this year you need to be born again, again, again.
Labda mwaka huu unataka kuokoka tena na tena na tena na tena.
This year,
Mwaka huu
ask yourself a question personally.
jiulize mwenyewe. Jiulize swali we mwenyewe binafsi.
How many people am I going to bring to Jesus?
Nitaleta watu wangapi kwa Yesu?
Personally.
We mwenyewe binafsi.
You personally. How many people am I going to invite to like the Samaritan?
Wewe binafsi. Nitaleta watu wangapi kwa Yesu kama yule mwanamke Msamaria?
How many friends am I going to tell, or rather invite them to Jesus Christ?
Marafiki wangu wangapi nitawaambia au kuwakaribisha kwa Yesu Kristo?
That's the heartbeat of God.
Hiyo ndio moyo, ndio mapigo ya moyo.
Souls.
Nafsi.
Souls of people getting saved.
Nafsi za watu kuokolewa.
Souls.
Nafsi.
Souls.
Nafsi.
Souls.
Nafsi.
I refuse. This is not a club.
Ninakataa, hii sio kila klabu.
This is not a wedding community gathering together for budgeting a wedding for somebody. No.
Hii sio kamati labda ya harusi kupanga mikakati kwa ajili ya harusi.
We are a living church with a mission.
Hili ni kanisa lililo hai tulio na jambo la kufanya.
Shout amen.
Sema amen.
And the number one priority,
Na jambo la kwanza linalopewa kipaumbele, nafsi, nafsi mwaka huu.
souls this year, souls. Yes, our theme is the well.
Ndio, na mada yetu ni visima.
We shall flow in the waters of the living waters.
Tutabubujisha maji, tutabubujika kwenye maji yaliyo hai.
We shall encounter open heavens.
Tutakutana na mbingu zilizo, na Mungu ataongea nasi.
And God shall speak to us. God the Son spoke to the Samaritan.
Mungu Mwana aliongea mke Msamaria, na Msamaria akabadilishwa,
And the Samaritan was changed. And she couldn't hold it.
na yani hakuweza kuvumilia.
She said, oh, I'm changed.
Akasema, nimebadilishwa.
She went back
Akarudi
to the village where she lives,
kule kwenye kijiji anachoishi, kule ambako alikuwa anaishi.
where she lived. I said, yeah, come and see.
Akasema, hey, njoo muone.
Come and see.
Njoo
Come and see.
njoo muone.
Come and see.
Njoo muone.
Come and see.
Njoo, njoo muone.
Come and see. We need to have a campaign of come and see.
Tunatakiwa tuwe na kampeni ya kusema njoo, njoo.
Come and see. Unless if you have not met Jesus, if you are not born again.
Labda kama hujakutana na Yesu, labda
If you are not born again. If you are not born again,
kama hujaokoka,
you can't speak of Jesus if you have not encountered him.
hauwezi ukaongea kuhusu Yesu kama hujakutana naye.
She spoke about Christ
Aliongea kuhusiana na Kristo baada ya kuwa na mguso binafsi na Yesu, mazungumzo binafsi, alibadilishwa.
after having a personal encounter, personal conversation. She was converted. So she said, oh my God.
Akasema Mungu,
She even forgot the water she went to draw. She was filled with the living water. So she wanted to introduce
akataka kuanzisha,
other people to Jesus.
akataka kuwaleta watu wengine kwa Yesu.
Ask your neighbor, are you born again?
Muulize jirani yako, umeokoka?
Okay. She says yes. Yeah. Have you encountered Jesus?
Umekutana na Yesu?
Because it should be more than kuokoka tu.
Kwa sababu inatakiwa iwe zaidi ya kuokoka.
Fashion. Because the mark of a person who has met Jesus,
Kwa sababu alama ya mtu ambaye amekutana na Yesu, anaongea kuhusiana na Yesu.
he speaks about Jesus. He invites people to Jesus.
Anawakaribisha watu kwa Yesu.
Any person.
Mtu yeyote.
So I'm bringing to you a challenge this year, the first Sunday of the year.
Kwa hiyo ninakuletea wewe changamoto. Mwaka huu Jumapili ya kwanza ya mwaka.
And the Lord shall bear me witness.
Na Bwana atakuwa shahidi wangu.
It's not about trying to come out of whatever you are passing through.
Sio kuhusiana na kwamba unataka kutoka kwenye lolote unalolipitia.
The moment you shall start doing the business of God,
Ukianza tu kufanya biashara ya Mungu, ya kuwaleta watu kwake,
of bringing people to Him, He shall start fixing your business.
ataanza kuweka mambo yako sawa.
Wote tuseme amen, msinune kama mko mwenye msiba hapo.
Amen.
The moment you shall start engaging in the agenda of God,
Ukianza tu kujikita na hiyo ajenda ya Mungu,
He shall take over your agenda.
atachukua hiyo ajenda yako.
The moment you shall engage in God's agenda,
Ukianza tu kujikita kwenye hiyo ajenda ya Mungu, atachukua hiyo ajenda yako.
He shall take over your agenda. What is the agenda of God?
Ajenda ya Mungu ni ipi?
Souls.
Nafsi.
Souls.
Nafsi.
Souls.
Nafsi.
Coming to Him.
Kuja kwake.
Why do we pray?
Kwa nini tunaomba?
Why do we do spiritual warfare?
Kwa nini tunafanya vita ya rohoni?
A church is a place of ranching out.
Kanisa ni mahali pa kuanzisha,
Pa kutoka.
pa kutoka.
We come to encounter Jesus.
Tunakuja kukutana na Yesu.
And we go to bring people
Na tunaenda kuwaleta watu
to Jesus.
kwa Yesu.
Involve in God's agenda. Involve yourself
Jihusishe mwenyewe kwenye ajenda ya Mungu.
in God's agenda. And God is going to involve himself in your whatever agenda you have.
Na atajihusisha kwenye ajenda yako yoyote ulionayo.
So God's agenda has to be number one.
Kwa hiyo ajenda ya Mungu inatakiwa iwe jambo la kwanza, kuwaleta watu kwake.
Bringing people to Him. As you seek Him, when you seek Him, when we seek God, we encounter God.
Unapoendelea kumtafuta, unapomtafuta, tunapomtafuta Mungu tunakutana na Mungu.
When we encounter God, we go and tell people about our encountering God.
Tunapokutana na Mungu, tunatoka tunaenda kuambia watu kuhusiana na vile tulivyokutana na Mungu.
God has done this.
Mungu amefanya hili.
God can save.
Mungu anaweza kuokoa.
This year, look into my eyes.
Mwaka huu,
This year,
angalia kwenye macho yangu mwaka huu.
starting today,
Kuanzia leo,
tell people about the encounter you have with Jesus.
waambie watu kuhusiana na ambavyo ulikutana na Yesu.
Unless if you have never had any encounter with God.
Labda kama hujawahi kukutana na Yesu.
Nimekutana na Yesu. There's a song like this. See, amenibadilisha, whatever. When God changes you, you desire that other people also be changed.
Mungu akikubadilisha, unatamani pia watu wengine wabadilishwe.
Let the agenda of God be number one.
Tufanye ajenda ya Mungu iwe jambo la kwanza.
So the well, a place of encountering with God.
Kwa hiyo kisima mahali pa kukutana na Mungu, mahali pa uzima.
A place of life. That woman received life.
Yule mwanamke alipokea uzima.
Water is life.
Maji ni uzima.
It is the water of life.
Yeye ni maji yaliyo hai.
Jesus.
Yesu.
He is the living waters.
Yeye ni maji yaliyo hai.
Also is the water of life.
Yeye ndio maji ya uzima.
So It's a place of life.
Kwa hiyo ni mahali pa uzima.
It's a place of change.
Ni mahali pa badiliko.
That woman was changed.
Yule mwanamke alibadilishwa.
It was changed that it desired other people to be changed.
Alibadilisha kiasi kwamba akatamani wengine pia wabadilishwe.
Oh, tell your neighbor you have been so quiet in the past year.
Mwambie jirani yako umekuwa kimya sana mwaka jana.
You have never told anyone concerning your Jesus.
Hujamwambia yeyote kuhusiana na Yesu wako.
Okay, it is last year.
Ni kweli ni mwaka jana.
I even put a question mark on you if you were born again.
Na kuwekea hata kiulizo kama je, kweli umeokoka?
Last year.
Mwaka jana.
But this year I haven't put the question mark.
Lakini mwaka huu sijaweka kiulizo bado.
Because when you count, what, you know, when someone has joined a group where they lent money at a low rate,
Unajua wakati kama kuna mtu amejiunganisha na sehemu ambapo wanakopesha hela kwa riba ndogo,
kopesha hela, they announce.
wanatangaza.
You announce.
Unatangaza.
You announce.
Unatangaza.
Hey, kikoba kile kinaitwa kulukutu kulukutu. That kikoba, when you get 10,000, you pay back 10,500.
Kile kikoba ukikopeshwa 10,000 unarejesha 10,500.
But that one, when you get 10,000,
Lakini kile kingine
you pay 15,000.
ukikopa 10,000 unalipa 15,000.
You announce.
Unatangaza.
But concerning your Jesus, you are quiet.
Lakini kuhusiana na Yesu wako uko kimya.
And you expect him to do something for you.
Na unatarajia Mungu afanye kitu kwa ajili yako.
You are quiet concerning his agenda.
Uko kimya kuhusiana na ajenda yake.
And he's quiet concerning your agenda.
Na yeye pia yuko kimya kuhusiana na ajenda zako.
No matter how you cry.
Haijalishi unalia kiasi gani.
Hear the word of the Lord.
Sikia neno la Bwana.
So make it a personal resolution.
Kwa hiyo fanya maamuzi binafsi.
This is not about being called an evangelist.
Hii sio namna ya kuitwa labda mwinjilisti.
It's not about you are an evangelist or not.
Haijalishi kwamba wewe ni mwinjilisti au sio.
No.
Hapana.
Every person who is born again,
Mtu yeyote aliyeokoka,
whether you are gifted to be an evangelist
kama una karama ya uinjilisti au hapana,
or not, you are obliged
unatakiwa, una wajibu kuambia watu kuhusiana na Yesu wako.
to tell people concerning your Jesus. Concerning your Jesus.
Kuhusiana na Yesu wako.
Tell your people, tell your friend from today concerning your Jesus.
Waambie rafiki zako kuanzia leo kuhusiana na Yesu wako.
Speaking so much about many things.
Umekuwa ukiongea sana kuhusiana na mambo mengi.
I am still speaking about the well.
Bado naongelea kuhusiana na visima.
But the well that I'm speaking about is the well Jesus.
Lakini kisima ninachokiongelea hapa ni kisima Yesu.
This Samaritan invited people to come and drink from the well.
Huyu Msamaria aliwakaribisha watu waje wanywe maji ya kisima.
The well called Jesus.
Kisima kinachoitwa Yesu.
The well called Jesus.
Kisima kinachoitwa Yesu.
Abatus Kabatala. I'm telling you, you shall lack nothing. The moment you take an agenda of bringing people to Jesus,
Ninakwambia kwamba hautahitaji lolote. Utakapoibeba hii ajenda ya kuwaleta watu kwa Yesu, ninakwambia kwamba ustawi utakuja kwako.
I'm telling you, prosperity shall come. You shall break through.
Utakuwa na mipenyo.
There are some things that you shall be healed of.
Kuna vitu ambavyo utaponywa.
There was a time I was thinking, if in heaven they can celebrate over one soul who comes to God.
Kuna wakati nilikuwa nafikiri kama mbinguni wanaweza wakashangilia mtu mmoja akija kwa Yesu.
What are the thoughts behind God? What does God think of someone who has made this person to come to him?
Je, Mungu anamfikiriaje huyu mtu ambaye alifanya huyu mtu akaja kwake?
And in heaven they celebrate.
Na mbinguni wanashangilia.
Umewahi jifikiria hiyo? Kama Mungu anaweza akashangilia mtu mmoja ameokoka, wanashangilia, wanafurahi, kuna nderemo.
Yes.
Hivi Mungu anamwazia nini yule aliyesababisha kule mbinguni washangilie? Challenge, changamoto hiyo. Tufikirie.
Let's think.
Maanake Mungu anaweza akawa anafikiria vitu vingi vikubwa vizuri kabisa.
Yes.
Tell your friend,
Mwambie rafiki yako,
don't be bubu
Usiwe bubu.
Tell those that you know concerning your encounter with Jesus.
Waambie wale unaowafahamu kuhusiana na wewe ulivyokutana na Yesu.
This lady
Unajua huyu mwanamke
did not tell them concerning the well of Jacob.
hakuambia kuhusiana na kisima cha Yakobo.
Did not tell them concerning the well, concerning his church.
Hakuambia kuhusiana na kanisa lake.
First.
Hapana. Kwanza
She taught them concerning Jesus.
aliwaambia kuhusiana na Yesu.
There are times when you are witnessing, when you start mentioning your church, people say, na mimi na kanisa langu.
Kuna wakati ukianza kushuhudia, ukianza kutaja kanisa lako, watu wanakuambia hata mimi nina kanisa langu.
It's not the church that saves.
Sio kanisa linalookoa.
First bring the word Jesus. Let Jesus speak to him or her.
Kwanza leta neno Yesu, acha Yesu aongee nao.
Salvation first.
Wokovu kwanza.
First, salvation first.
Wokovu kwanza.
That's why we have so many people that are not born again in churches.
Ndio maana tuna watu wengi sana kwenye kanisa hawajaokoka.
The people introduce churches before them instead of introducing Christ before they introduce the churches.
Watu walileta makanisa kwanza kwao kabla hawajamleta Yesu kwenye maisha yao.
They preach about their churches.
Wanahubiri kuhusiana na makanisa yao.
They don't preach about the gospel, about Jesus Christ.
Hawahubiri kuhusiana na injili about Yesu, kuhusiana na Yesu Kristo.
Him crucified.
Yeye aliyeteswa, aliyesulubiwa.
Oh my God. So it's a place of change.
Kwa hiyo ni mahali pa badiliko.
It's a place of healing.
Ni mahali pa kuponywa.
We shall encounter supernatural healings.
Tutakutana na uponyaji wa kimungu.
Whoever shall come before this well.
Yeyote anayekuja kwenye hiki kisima, uponyaji, uponyaji, uponyaji.
Healings, healings, healings. Why should we be healing ourselves every now and then?
Kwa nini tusiwe tunajiponya wenyewe leo, kesho, kila siku?
Why? Every now and then it's you. Why?
Kwa nini?
Do you know that there is healing when you release healing?
Unajua kwamba kuna uponyaji pale ambapo wewe umeshaachilia uponyaji.
I think when you bring people to Christ, when there's something that is troubling you,
Ninafikiri ukileta watu kwa Yesu, kama kuna kitu kinachokusumbua,
you know, if they, I bring this to your understanding again, if they can celebrate for someone who is born again,
ninaleta hii ili uelewe. Kama wanaweza kusherehekea kwa mtu ambaye ameokoka,
what do they do concerning the one who brought this someone who has made the celebration possible?
wanafanya nini? Wanafanya nini kuhusiana na yule mtu aliyemleta mtu kwa Yesu, aliyefanya ile sherehe iwepo?
Swali nzuri eti?
Amen.
So it's a place of living waters.
Kwa hiyo ni mahali pa maji yaliyo hai.
It's a place of revelation.
Ni mahali pa ufunuo.
The well, a place of fruitfulness.
Kisima, mahali pa kuzaa matunda.
Everything that surrounds the well is fruitful.
Kila kitu ambacho kinazunguka kisima ni kitu kinachozaa.
Everything that draws waters from the well becomes fruitful.
Chochote kinachochota maji kutoka kwenye kisima kinakuwa na hali ya kuzaa matunda.
Why are so many businesses last year, so many businesses, whatever they do, Christians, what they do with their hand, they do not prosper? Why? They are not fruitful.
Kwa nini kuna biashara nyingi wanazofanya Wakristo na hazina matunda? Kwa nini?
We are not in God's agenda.
Hatupo kwenye ajenda ya Mungu.
We are not doing the kingdom work.
Hatufanyi kazi ya ufalme.
How many are saying?
Wangapi wanasema?
Say, today, prophet,
Wanasema, oh, leo nabii,
the Holy Spirit has spoken to me.
Roho Mtakatifu ameongea nami.
I am making a resolution
Ninafanya maamuzi kuanzia leo
from today to start telling people concerning Jesus.
kuanza kuambia watu kuhusiana na Yesu.
How many are saying that?
Wangapi wanasema hivi?
Inua mkono wako vizuri.
You may raise your hand.
May God mark that hand.
Na Mungu aweke alama huo mkono.
Tuinue vizuri mikono kwa sababu kuna wengine wanainua mikono wanafikiri ni vikao vya harusi huko. Inua mikono vizuri.
Raise your hand properly.
I'm saying may God mark that hand.
Nasema Mungu na uwekee alama huo mkono.
And may God put a heart of love towards the unsaved.
Na Mungu aweke upendo kwa ajili ya wale ambao hawajaokolewa.
May God put the heart of a loving heart in you
Na Mungu aweke moyo unaopenda ndani yako
so that you may reach out to them.
ili uwafikie wale,
Invite them
wakaribishe kwa Yesu, wakaribishe,
to Jesus. Invite them. Some to church.
Walete kanisani,
Invite them to Jesus.
wakaribishe kwa Yesu.
Do you know that everyone who has raised his hand here, when we do this, even this month,
Unajua yeyote ambaye amenyosha mkono, yes, mtu akileta tu hata mtu mmoja,
if someone just bring one person, just one person, we shall not have a place to sit here.
hatutakuwa na eneo la kukaa hapa.
Yeah. Those chairs, those are not for the prophetic prayer gathering. No.
Vile sio viti kwa ajili ya kusanyiko la kinabii, hapana.
Those are not chairs for the intercessory prophet. No, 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 no.
Vile sio kwa ajili ya kusanyiko la intercessor.
Those are Kings Global Tabernacle chairs.
Hivi vile ni viti vya kanisa la Kings Tabernacle.
Just one person this month.
Mtu mmoja tu mwezi huu,
Okay, then let's make a resolution.
labda tufanye maamuzi.
Let's make a resolution that this month, every person, everyone here, just bring one person.
Tufanye maamuzi kwamba huu mwezi kila mmoja hapa mlete mtu mmoja tu.
Starting from today, just one person.
Kuanzia leo, kuanzia leo
Nilifikiri mtapiga makofi kwa sababu si mmeinua wenyewe makofi. Just one person.
mtu mmoja tu.
Bring one person to Jesus.
Mlete mtu mmoja kwa Yesu.
And by the grace of God, bring him to your local church. Bring him to church.
Na kwa neema ya Mungu mlete kwenye kanisa lako la mahali pamoja.
But first introduce Jesus to him.
Lakini kwanza mtambulishe Yesu kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
Just one person.
Mtu mmoja tu mwezi huu.
This month. Just one person.
Mtu mmoja tu.
Just one person.
Mtu mmoja tu.
If you do more than one, it's okay.
Ukifanya zaidi ya mmoja ni sawa, lakini mmoja iwe kiwango cha chini.
But a minimum of one. Just one person.
Mmoja tu, mtu mmoja tu.
Just one person.
Mtu mmoja tu.
So we come up with a resolution. Eh?
Kwa hiyo tumeshafikia maamuzi, si ndio?
We agree, eh? If you have agreed, stand.
Tumekubaliana. Kama umekubaliana na hili simama.
If you have agreed, stand.
Kama umekubaliana na hili simama.
Just one person.
Mtu mmoja tu.
This month.
Mwezi huu.
Today is 5th.
Leo ni tarehe 5.
You know, it is you and God.
Unajua ni hiyo ni wewe na Mungu.
So I've made you to stand.
Kwa hiyo nimesema usimame.
So
Kwa hiyo ukimleta labda tuseme
umemleta, eh?
Dada Faith amemleta kaka.
After the service, you sing the prophet, Baba,
Baada ya ibada unasema baba,
huyu hapa ameokoka.
huyu hapa ameokoka.
And then that's when I will know that, okay, Naomi has brought someone.
Hapo sasa ndo nitajua hapo sasa sawa, mtu fulani amemleta mtu.
It is you and your God.
Ni wewe na Mungu wako.
We can't speak about the wells without analyzing the work or what the Samaritan did.
Hatuwezi kuongelea visima kama hatujazungumzia, hatujaliona ili jambo ambalo mwanamke aliliona akakutana na Yesu.
He met Jesus. He encountered Jesus.
Alikutana na Yesu
And he left his bucket there.
na akaacha
And he ran to the village.
na akakimbia kwenda kule kijijini.
Come and see.
Njoo muone.
So go and tell people, come, come, come to Jesus.
Kwa hiyo nenda ukawaambie watu njoo.
One people.
Mtu mmoja.
If this one says, oh, I can't, but bring one people.
Kwa kama huyo mmoja akakataa, mwambie jirani yako mtu mmoja tu
Tell your neighbor, just one person, one soul. This month.
mwezi huu.
So we are not going to pray. It is you and God.
Kwa hiyo hatuendi kuomba, ni wewe na Mungu.
We may be seated.
Unaweza mkakaa.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are almost 100 plus whatever. If we shall not have a place to sit here.
Tuko zaidi ya 100 hapa, kwa hiyo tukishaleta hao hatutaweza kuwa hata na sehemu ya kukaa.
Even children, bring the children to Christ.
Hata watoto, leteni watoto kwa Yesu.
Tell them, let's go to church.
Waambieni twendeni kanisani.
So a well is a place of revelation, a place of salvation, a place of divine encounter.
Kwa hiyo kisima ni mahali pa ufunuo, ni mahali pa wokovu, ni mahali pa kukutana na nguvu ya kiungu,
A place of divine encounter, mahali pa kukutana kiungu.
ni mahali pa kukutana kiungu,
Or rather, not encounter, divine connection.
ni mahali pa muunganiko wa kiungu,
Yes, a place of divine connection.
ni mahali pa muunganiko wa kiungu.
Let me end with this as I've introduced this theme.
Na kila kitu ambacho nimekileta leo kwa ajili ya hii mada,
Yes, let me end with this scripture, Exodus chapter 2, verse 16, I think.
tuone ili andiko kutoka sura ya 2 mstari wa 16.
Now a priest of Midian had 7 daughters, and they came to draw water and fill the troughs to water their father's flock.
Basi kuhani wa Midiani alikuwa na binti 7, nao wakaja wakateka maji, wakazijaza birika maji, wapate kunywesha kundi la baba yao.
Some shepherds came along and drove them away. But Moses got up and came to their rescue and watered their flock.
Wachungaji wakaja wakawafukuza, lakini Musa akasimama, akawasaidia, akalinywesha kundi lao.
When the girls returned to Reuel, their father, he asked them, why have you returned so early today?
Walipofika kwa Reuel baba yao, akasema, imekuwaje hata mnarejea mapema leo?
They answered, an Egyptian. They thought Moses was an Egyptian. An Egyptian rescued us from the shepherds, and he even drew water for us and watered the flock.
Wakasema, Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji, tena zaidi ya hayo akatutekea maji akalinywesha kundi.
And their father asked, where is he?
Akawaambia binti zake, yuko wapi basi?
Reuel asked his daughters, why did you leave him? Why did you leave him? Invite him to have something to eat.
Mbona mmemwacha mtu huyo? Mwiteni ale chakula.
Aye. Now listen.
Sasa sikia.
Here are the children of Jethro.
Hawa ni watoto wa Jethro, mabinti 7 wa hawajaolewa.
7 daughters. Unmarried. They are all with their parents.
Wote wako na ndugu zao.
They are all at home.
Wote wako nyumbani.
So they were helping the father to go and draw water from the well.
Kwa hiyo walikuwa wanamsaidia baba yao kuchota maji kisimani.
Now, at a particular day,
Nao sasa siku moja
they went to draw water from the well.
walienda kuteka maji kisimani.
And there came the shepherds.
Na sasa wakaja hao wachungaji
They drove them away.
wakawa wanawafukuza.
And Moses saw this.
Na Musa akaona hii.
So he was also by the well somewhere at a distance.
Kwa hiyo alikuwa pale kisimani lakini mbali kidogo.
So Moses helped them
Kwa hiyo Musa akawasaidia pale kisimani.
at the well. 7 daughters.
Mabinti 7.
7 beautiful daughters.
Mabinti 7 wazuri, hawajaolewa.
Unmarried. So they went back home.
Kwa hiyo akarudi nyumbani.
So their father asked, today you have come early.
Baba yao akawauliza, leo mmerudi mapema?
They said there is an Egyptian who helped us
Wakasema kuna Misri mmoja alitusaidia.
against the shepherds,
Alitusaidia juu ya wale wachungaji na akatutekea maji kutoka kwenye kisima.
and he drew water from the well. And this father asked, where is he?
Na huyu baba akauliza, yuko wapi?
Where Have left him at the well.
Wakasema tumemwacha kisimani.
Zipporah did not know that he had left a miracle at the well.
Sipora hakujua kwamba ameacha muujiza wake kule kisimani.
The husband,
Mume wake,
do not leave.
usiondoke,
Do not leave
usiache,
your Moses
usimwache Musa wako kisimani
at the well when he has helped you.
wakati ameshakusaidia tayari.
So when you read,
Kwa hiyo baada ukishaondoka,
when you go down through those scripture, verse 21,
ukishasoma yale maandiko pale mstari wa 21,
Moses agreed to stay with the man who gave his daughter Zipporah to Moses in marriage.
Musa akawa radhi kukaa kwake mtu yule, naye akampa Musa binti yake Sipora.
He gave.
Akampa.
It's like a gift. Just you helped my daughters.
Ni kwa kama zawadi kwamba umewasaidia mabinti zangu, ninakupa Sipora.
I am giving you Zipporah. Do not leave your Moses at the well.
Usimwache Musa wako kisimani.
So, I was saying a well is a place of divine connection.
Kwa hiyo kisimani ni mahali pa mkutaniko la muunganiko wa kimungu.
He did not know that the Zipporah did not know that he's going to the well.
Hakujua Sipora, hakujua kwamba anaenda kisimani.
He did not know that he will meet the husband.
Hakujua kwamba atakutana na mume wake.
Let's gather.
Tukutane.
Maybe the day we shall gather,
Labda siku tunayokutana
someone from somewhere outside the wherever he has come to, wow, he has come to worship God.
mtu fulani kutoka mahali fulani, labda tu amekuja kumwabudu Mungu
And he has carried your miracle.
na amebeba muujiza wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do you know that Isaac
Unajua kwamba Isaka
got the wife, who is this? Ezra, the worker of Abraham, Eliezer.
hawa watumishi,
Eliezer got the wife of Isaac at the well.
mtumishi wa Ibrahim alimpata mke wa Isaka kule kisimani.
The mystery of wells.
Siri ya visima.
Let's come and gather.
Njooni tukutanike.
Shall we stand?
Tusimame sasa.
It's our year of wells.
Ni mwaka wetu wa visima.
I prophesy the springing forth of wells.
Ninatabiri kububujika kwa visima katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika